Hii ni Mianzini, sehemu fulani ambayo ni maarufu sana Arusha. Mianzini kumekuwa na barabara ambayo wakazi wanalalamika kuwa inatiririsha maji mengi sana, na hususa kwa hiki kipindi cha mvua wamekuwa wanapata tabu watembea kwa miguu pamoja na wanaotumia vyombo vya usafiri. Wamefikia pahala wanasema kipindi cha mvua barabara imegeuka kuwa mfereji wa maji. Tunaongea nao, unaweza kuwasikiliza. Hii ni Kiswahili TV, habari na burudani. Hapa ndipo pahala pa bana. Mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Francis Swai Filipo.
Hapa Mianzini wewe ni unafanya shughuli gani?
Mimi ni dereva bajaji.
Dereva bajaji. Barabara yenu unaizungumziaje?
Kwa kweli barabara naizungumzia kwamba hii barabara inatakiwa itengenezwe kwa kiwango. Kuna mifano ya barabara zingine. Barabara zingine zilitengenezwa mifereji ikawa ni midogo, alafu mwisho wa siku mvua ilivyonyesha sasa maji yaliingia ndani na watu wakapata hasara sana kwenye maduka yao. Kwa hiyo tunaomba serikali na wasimamizi pia waangalie hii barabara itengenezwe iwe na mitaro mikubwa ili weze mvua ikinyesha maji yaweze kuja, yani maji yawe yapite kwa kuendana na ule mtaro jinsi ulivyo.
Tunasikia hapa mvua ikinyesha ni maji ni mengi, ni mtaro kabisa, ni mafuriko.
Maji ni mafuriko hapa, yani hapa hatupakaliki kabisa. Kwa kipindi cha nyuma yani tunashindwa kuendesha hata vyombo vyetu vya usafiri.
Hebu niambie mnafanyaje kazi sasa nyakati hizi mvua inanyesha masaa 24, mnafanyaje kazi?
Inabidi tuache kufanya kazi. Tunapandisha kule juu, kule juu, kule juu kabisa. Alafu tunasubiria abiria kule juu kule. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau na wasimamizi watengeneze mitaro mikubwa kabisa.
Okay, una ujumbe gani kwa serikali kuhusiana na hili swala?
Iangalie kwa sababu hata tunaona mifano mvua zimenyesha, tumeona, nimeshuhudia sehemu zingine barabara zimeenda na maji na watu wamekufa. Tunaomba serikali iangalie.
Habari za leo.
Salama mzee.
Majina yako nani?
Mimi naitwa Filemoni Adieli Tarakwa.
E bana, wewe ni mkazi wa Mianzini.
Mimi ni mkazi wa Mianzini ya Juu Mula.
Okay, tumesikia kero zenu sana mkiwa mnalalamika kuhusiana na hii barabara. Wewe unaizungumziaje?
Kwa ujumla barabara hii imekuwa ni kero kwa sababu muda umevuta muda sana. Alafu sasa sisi wengine kwa mfano kama mazingira kama haya hapa, tunaangalia maji kama mkondo wa maji. Sasa mimi kwa maoni yangu labda hii barabara wangeweza kuinyanyua juu kidogo, badala ya kuichimba wangeinyanyua juu, ingekuwa kidogo afadhali kuliko walivyoichimba kwenda chini.
Aisee, tumesikia leo pia umepata kaajali kadogo hapa. Shida ilikuwa ni nini?
Shida ni mawe, mfano kama haya mawe yaliyoko hapo pembeni ya barabara. Unakuta sasa wakati unapita bila kuona unakanyaga jiwe, ndio unapata changamoto hiyo ya mawe, yani kunakuta mawe yako barabarani.
Wakati wa mvua hapa inakuwaje? Maana mafuriko ni mengi nayo sasa hivi.
Wakati wa mafuriko maji ni mengi kweli yanayopita kwenye hii barabara, maji ni mengi kweli. Ukiangalia mwenyewe tazama ni kama ni mkondo wa maji. Umeona? Kwa hiyo kwa ujumla wakati wa barabara tunapata adha kubwa sana kwa sababu tunashindwa kupita, kama vile unakuta kama hujavaa gumboot unaenda umeloa. Kwa hiyo kero kubwa ni wakati wa mvua ikija ni maji yanapita kiasi kwamba ingetengenezewa hata aidha mitaro upande huu na upande ule, ingeweza kusaidia haya maji yanayopita katikati.
Kaka, mambo vipi?
Bwana fresh tu.
Majina yako nani?
Mimi naitwa Naimon.
We hapa ni mkazi wa Mianzini?
Ndio.
Hii barabara unaizungumziaje, lakini pia unafanya kazi gani hapa?
Bwana, hii barabara ni mbovu. Ni changamoto kweli, hususan wakati mvua ikinyesha inageuka yakuwa sio barabara, inakuwa mto.
Wewe hapa unaendesha toyo.
Ndio, mi boda boda.
Wakati wa mvua mnafanyaje kazi hapa? Mbona kama maji yanakuwa ni mengi sana?
Ni changamoto. Yaani mvua zikikubali inabidi ukae pembeni kwanza ushuhudie show, mvua ikipungua ndio mshambulie.
Na mvua inachukua kama muda gani?
Inategemea, inaweza ikanyesha siku nzima yani.
Hiyo siku nzima hakuna kufanya kazi.
Ndo kama hivyo.
Aisee, da, unatoa ushauri gani sasa?
Sina cha kushauri isipokuwa tunasubiri ahadi, sababu yenyewe tayari tuna ahadi ya hii barabara, kwa hiyo ndo tunasubiria.
Nani aliwaahidi?
Hata mbunge mwenyewe alishapita hapa akatuahidi kwamba, na vile vile kwa huko juu tunaona matengenezo yanaendelea, isipokuwa sasa ni hali ya mvua ndio imesababisha kwamba tunaona kama kasi ya kutengeneza huku chini imepungua kidogo.
Sawa mzee wangu, kamera hii hapa, mkumbushe mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo akumbuke ahadi yake.
Akumbuke tu kilio cha wanamianzini. Tunateseka sana na hii barabara mwamba.
Bana, fresh sana.
Bwana safi.
Labda serikali iangalie hii barabara isichukue muda sana, kwa sababu kwa kweli ni kero, kwa sababu sasa hivi mvua zimeshakaribia kuishaisha. Inawezekana kuendelea kutengenezwa hasa hiki kipande cha hapa.